Samahani, nilikuwa naulizia kwa Mama Ngairo. Sasa nahisi nimekosea mtaa.
Yaani unaniona? Eh? Yaani unaniona ona kivipi? Maana mimi nimekufa na kushangaa unavyoniambia unaniona. Na watu wote mimi hawanioni.
Yaani umekufa kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi enzi za uhai wangu nilikuwa ni mlevi, nilikuwa nikilewa napiga watu, nampiga mke wangu, namtukana mama yangu, natukana majirani. Kwa hiyo sasa siku hiyo mimi nakumbuka mimi nililewa tu usiku hiyo. Kwa hiyo sijui hata ilikuwaje kuwaje baada ya kulewa na kuja kuzinduka ndo najigundua kwamba nimekufa. Kwa hiyo lakini wale wanasema kwamba nililala kwenye mtaro, watu wanaosema wenyewe wanasema nililala kwenye mtaro, na pale kwenye mtaro haikuishia tu kulala kwamba nimekufa, kuna watu waliniua. Kibaya zaidi sasa wakuishia kwamba watu tu wameniua, wamenibaka afu ndo wakaniua. Kwa hiyo sasa hapa natafuta walonibaka wenyewe akina nani walipizie kisasi.
Kumbe chizi.
Mimi sio chizi, wewe inawezekana maiti mwenzangu wewe. Au wewe umekufa kama mimi wewe.
Ah, wewe kaka
Unaoleta wewe huo Uswahili.
Uswahili?
Kwa sababu madili tunafanya mimi na wewe Hasani. Leo hii unatoka wewe mkuku mkuku unaenda kuchukua hela peke yako ndo nini?
Kaka, mimi ndo nimetafuta kazi, lazima mimi ndo nipate cha juu.
Sasa kama wewe ulitafuta kazi, kwa nini mimi ulinipeleka kule? Kwa sababu yule mama sisi tulikuwa tushakubaliana naye 150,000, wewe umeenda kuchukua 85,000 ni yako nini? Si unataka kunidhulumu Hasani? Haya maisha yametokea. Dagresi vipi?
Yaani wewe acha. Nilikuwa nimekosea mtaa. Sasa nikasema ngoja niulizie, si nikamkuta mkaka pale. Nikamuulizia, anaanza kuniambia mambo yake. Oh, mimi nilikuwa nimekufa, nikabakwa, sijui nimefufuka. Yaani anaelezea vitu ambavyo hata sivielewi. Baadaye sasa anaanza kunikimbiza na kuniambia mimi hapa ni maiti mwenzie.
Rafiki yake wewe hapo.
Yule bwana alikuwa cha pombe. Akilewa anampiga mama yake, anampiga ndugu yake, yani ugomvi aliwani na mtu yoyote. Hata mwenyewe alishawahi kugombana na mimi. Kwa hiyo sasa mama yake akaamua kumchezea mchezo. Umeona? Kufanya kama yule amekufa na akatualika watu tukalia pale msibani, kilio kilio nini, yeye kuamka mpaka leo anajua yeye kafa. Lakini kumbe ni mchezo.
Yule jamaa mkorofi. Alikuwa akilewa mgomvi kweli kweli hadi mimi kagombana na mimi. Sasa ukishaona hadi mtu anagombana na mimi unajua ana matatizo.
Ah, basi kanitia tafrani.
Ondoke asija karusha machupa hapa akajua maiti mwenzake kweli akataka kumuua.
Vipi mjomba, maisha duniani yanaendaje huko? Manake unajua watu wanaongopaga wanasemaga oh, ukifa jau, ukifa mateso. Mimi nimekufa na fresh tu. Hamna shida yoyote, najienjolia zangu tu maisha kama hivi. Na kumbe anisikii, nishasahau. Nimejisahau kama nimekufa. Sema wewe mwanangu sana siwezi kutia sawa sana. Chakula mandazi kadhaa tu hivi naacha.
Wa Kindolo. Vipi uko nyuma kwema ndugu yangu?
Tuheshimiane.
Yaani namaanisha uko nyuma ulipotoka kwema.
Kwanza nisikilize, sijaja kimzaanzaa hapa. Nilichokuja hapa ndugu yako mlevi ashazingua huko. Kaja kwenye biashara yangu katia fujo kaharibu. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni shilingi 2000.
Lakini ule mpango wetu mkakati kama kawaida yani. Umefanya kama hujamuona.
Hajajua na ndio maana nimekuja hapa.
2000 ndugu yangu. Hiyo ambayo imeisha ndugu yangu. Wewe nisubiri hapo nakuja sasa hivi. Unisamee mimi ndugu yangu eh? Bwana hivi bwana, tunavumiliana ndugu yangu. Tuvumiliane. Tuyamalize. Kikubwa sisi tunachokitaka bwana, hivi jamaa kae sawa. Huyo ndugu yangu ana matatizo. Najua anakukera sana na anakera wengi, lakini mambo yakae sawa ndugu yangu, tusameheane.
Ila unajua umetupa mtihani sana. Labda nikuulize swali. Kwa mfano, siku kaja pale kafanya vurugu kwenye biashara yangu kaharibu, inakuwaje?
Sasa hapa ndo kwa ameataka. Yaani mwana kuyataka mwana kuyapata. Wewe nipiga tu, wewe piga. Unapiga.
Basi sawa.
Sawa sawa. Karibu bwana. Angalau msimuue bwana.
Sikilizia mitingo yako. Jua taratibu unashushi.
Ah, dogo ana enjoy kudadeki vitu vyangu hivi zamani, kasoro bangi tu.
Sometimes
Mambo ya pombe pombe nini. Ah,
unajua sometime moja kama hivi
sasa udogo kama anaga akili vizuri, yaani kanyoa afu kajiwekea kiulizo.
kaa
Kweli kuna watu duniani wana shida sana. Ngoja nikuonjee pombe yako kidogo.
God have mercy upon us.
umeona? Kidube tulia, si unajua watu wazima tunaongea. Watu wazima tukiongea hapa, sio vikao vinaeleweka, lazima tueleweke, tufanye mambo. Sometime moja ukikaa kama hivi, mazingira kama hayo, unafanya mambo yako kimya kimya. Hamna kelele. Chana oo nini? Sio nakaba. Nakaba mbona nimetulia saa hizi.
Udogo ana data nini? Mbona anaongea peke yake?
Ya zangu hapa kibosi.
Au ndo linaenda kuwa chizi hili?
Umeona hizo anakaba. Mama wewe mwache huyo, na mimi vitu vyangu ya usiku leo kazi anayo.
Mama yake akumlea hivi mtoto. Ukiangalia alivyokuwa.
Cha leo mbona kikali? Hiki kinaweza kikanipeleka USA hiki.
Wewe ukafanya nini mbwa wewe? Kwako Tabata tu.
USA hii hapa. So unaona?
Utazeeka na Tabata.
Jana mwenyewe nimeenda Switzerland kibosi kabisa.
President ya nyoko.
Leo hapa unaona USA.
Au ukivuta bangi unaenda kweli Switzerland huko, sijui huko nchi nyingine. Nipige nini na mimi nikakutana na marehemu wa kizungu huko. Ngoja.
Sasa hapo umekata tungi, nimesikilizia kibosi kabisa. Unajua kijiti changu hicho nataka kutia mkono.
Unaniona?
Umesahau kama kina upako hiki. Hiki yani ukipata kuvuta tu vinjeketile, sijui vinyamkela, sijui vinani, vinyamsisi vyote hivi hapa hivi. Alafu unapata kunizingua. Oa. Masharti yenyewe ananishinda.
Kwa hiyo wewe unanijua mimi hapa, mimi CLAM VEVO mimi unaniona, si ndio?
Mimi nakujua wewe si marehemu wewe.
Hii. Hii. Kwa hiyo ina maana kama hiyo hapo hiyo nikienda nikimpa mke wangu pale akipiga naye anaweza kaniona, si ndio?
Huu upako huu. Mimi bwana nakuona macho macho. Au wewe unioni?
Na kuona ndo nashangaa. Hii. Eh bwana, nitafanya na mimi nimpeleke mke wangu hapa imradi apige nishiriki tendo la ndoa maana nimemisi. Yaani maisha duniani yalivyo, watu wanaongopeana kwamba wewe ukikufa sijui unapigwa mirungu sijui nini, lakini sio kweli. Mimi nimekufa najishangaa na zurura zurura tu. Njaa inaniuma kama kawaida, naenda haja kubwa, naenda haja ndogo, eh bwana. Na uzuri mwingine wa kufa, unaweza kukuta watu wamepika pilau lao, wewe ukakaa tu ukala. Hawakuoni.
God have mercy upon us.
Au sio?
Ndio.
Sasa hizo umekula nini hapa?
Sasa hizi hapa ndo nimekula pombe, nataka nile na bangi. Hii pombe gani?
Asante mama, masharti yatanishinda. Wananirushia mitingo.
Eti wanasema mimi kifo changu nimebakwa kweli?
God have mercy upon us.
Wamekupelekea moto au sio?
Nikiongea hivyo nanitia huzuni.
Mambo gani sasa hizi nimetulia kinyamsisi.
Najisikia kulia.
Kula basi omboi nini sasa? Maiti inaliaje?
Ila wewe nao umesikia hivyo kweli au?
Chukua mpelekea moto. Kwani hujakaguliwa huko kuzimu, mkaguliwi nyie?
Ah! Useme hivyo bwana. Ngoja tu nipunguze mawazo. Sasa mwanangu, kufa jao. Ukifa unaona watu wote ambao wamenani wanakusema vibaya. Unauma.
Ndio narushia mimi nilikuwa naongea na Trump huyo hapa ujue huyo. Tunarushia mitingo.
Angalia bangi hizo, unaweza kujikuta unakuwa choko hivi hivi.
Unasemaje?
Wewe unavyojiona unaweza kupigana mimi.
Shakupigwa mikofi.
Ha?
Shakupigwa mikofi.
Au basi tuachane na
Nitapewa kesi ujue hii maiti.
Kwanza unaikumbuka njia panda makaburini?
Ndapa nini? Hapo unaganda hapo. Hapo unaganda hapo.
Hey. Ah. Mama.
Hapo unaganda. Alaji. Alaji.
Mama.
Nini tena?
Mariam kalewa tena.
Kalewa tena?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Yupo nje anapiga makelele.
Alaji.
Mtoto jamani ana matatizo gani huyu? Mbona kama ana laana fulani hivi? Au mimi nimebadilishiwa hospitali? Mbona anapenda kunieleza mimi jamani? Nimemkosea nini mimi? Nimefanya kosa kumzaa mimi jamani?
Alaji.
Tena kaja na staili mpya.
Alafu we mama mwanga, ndio maana mwanamke wangu unamfundisha wanga, na wewe unakuwa wewe ndio umeniua wewe mama mwanga, wewe mwanga, huyu mama mwanga, mama mwanga wewe. Wewe unakusikia mjomba, je, siku mnafurahia, umesema mimi nimekufa, oh, mfurahie maisha, mimi nakufa, mnafurahia maisha. Mzimu bado wanadunda. Na nionaje ni wanga wakubwa nyewe. Mwanga na anafundisha mke wangu wanga. Wewe nimekwambia huna nguvu za kike. Mama. Mama yangu kipenzi mama. Udogo huyu inawezekana yeye akawa ndo ameniua huyu. Kwa sababu nakumbuka siku kadhaa nyuma kabla ya kifo changu.
Sikia bro, tunajua kuwa umelewa, lakini hizo pombe zako umekunywa kwa starehe zako. Hayo matusi unatutukana, tutakuja tukupige.
Mama yao natumana kutolea. Akikupa simu amekuzoea. Nitakutia dola la macho akili kukae sawa. Kacheza na kuchezaga mpuze.
Sasa wewe jifanye chizi, ila ipo siku utakutana na mataila wamechanganyikiwa, watakupiga wakuue wewe.
Oh, najua nini kusikifa. Nitakuja nikutie dola la jicho akili kukae sawa mlembo. Sura ya dada yako unaleta mapozi tu hapa. Toka bwana kwenda. Usimkale mbele yangu. Mimi nalala kwa starehe zangu nakusumbua. Nishamchukua.
Halo. Wewe sasa na wewe maelekezo hujui kutoa. Mimi nimekuja paka kona. Sawa, nakuja.
Kadogo wewe.
Nakuja.
Sema huyu hawezi kuniua huyu mdogo sana huyu. Utakuwa na mtu. Niende wapi sasa hivi hapa? Yaani kukaa kaa kwenye majalala majalala hivi. Unaweza ukakuta kuna chupa chupa ameacha hata pombe. Unajipigia kitu. Maisha yanaenda.
Vevo.
Hii? Wewe unaniona?
Ndio nakuona.
Unanionaje yani wakati mimi nimekufa?
Na hata mimi nimekufa kama wewe pia.
Ha.
Na mimi ndo kiranja wa wafu wote. Alafu na kesi yako wewe.
Kesi gani?
Kwa nini hauhudhurii makaburini?
Yaani si uzuri makaburini vipi mbona sikuelewi unaona unanichanganya.
Wewe huko unafanya nini na wewe umeshakufa?
Sasa nifanya nini vipi? Si nimekaa hapa zangu mwenyewe, nimekaa hapa jalalani, nimeangalia angalia mipombe kwenye michupa hajabakisha, nimekuta sigara ndo naivuta.
Wewe mbona una shobo sana mazingira ya binadamu wakati wewe umeshakufa?
Shobo kivipi bwana wakati mimi mwenyewe si binadamu, sasa mimi si binadamu mpaka shobo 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 hizi zimekujaje?
Wewe makazi yako ni kuzimu, sio huku kwa binadamu. Unatakiwa ukae makaburini. Kwanza wewe umezikiwa wapi?
Mi sijui, mi nakumbuka walikuwa wameenda tu kunizika, mi sikuenda huko makaburini. Nikaishia tu pale njiani, wao wanaenda kuzika, mi nikarudi zangu nyumbani.
Ulitokaje kwenye jeneza wakati umeshakufa?
God have mercy upon us.
Mimi nilikuwa nimenanilii tu, mbona kuna sheria kaa shule huku nako kufa? Mimi nilikuwa nimenanilii, nimekufa pale, nimelala, nikajijua ndo nimekufa. Nikawasema nimeamka, nikajiona nimeamka. Nikatoka pale, nikawa namuita mama, mama, mama amke, watu ndo wanalia kwenye msiba. Ndio nikajua mimi nimekufa. Kwa sababu wao walikuwa hawanioni. Baada hapo nikatoka hapo, nikawa natembea nao, wao wanaenda huko, mimi nikabakia njiani, wao wakaenda kuzika, mimi nikarudi nyumbani. Kwa hiyo sikujua hata wamenizikia wapi.
Wewe sikiliza. Mimi nimekufa miaka 400 iliyopita. Lakini sina shobo na mazingira ya binadamu hata siku moja. Wewe umekufa juzi tu, leo hii unahangaika hangaika kwenye mazingira ya binadamu. Unatafuta nini? Wewe ni mfu. Sawa? Makazi yako yanatakiwa huko makaburini.
Huyu jamaa huyu, yaani nishaanza kuona kuna sheria sheria kama tuko shule huku kuna deki.
Kwanza wewe ni mtoro. Unatakiwa kila siku asubuhi na ripoti.
Mtola nini bwana, mimi simejikalia hapa najienjolia maisha yangu, kulipoti ripoti nini?
Unaona maisha gani wewe mjinga wewe? Wewe chizi eh? Wewe ushakufa unasema una maisha gani wewe? Muda wote huko mazingira ya binadamu unatafuta nini? Au unataka wale kubaka wakubake tena wewe?
Ah, huo ndo Ufaransa utaka huo. Yaani nibakwe tena mimi nakaa huko, mimi nataka kubakwa, unasikia mimi nimependa huko kubakwa kwenyewe.
Kwa hiyo kumbe jeuri, si ndio?
So jeuri, mimi nachokinanilii, nachokisema ni kwamba mimi sio kwamba nimependa kubakwa.
Kwa hiyo unaenda uende.
Mimi
Unaenda.
Wewe nini bwana?